Wachafu, pepo wanne wachafu wameharibu watu wengi,
Ndiyo,
wamewavuruga hata asipate kujifanyia chochote cha kuweza kumpa kipato.
ni kweli.
Amina, amina.
Amina,
Amina, amina. Ili asipate kipato.
amina,
Wengine wamevurugwa kabisa, hata hawezi vumilia kazi alionayo.
ni kweli.
Akifanya ndani ya siku tatu, kazi hii ya kuchosha, kazi mshahara mdogo. Mshahara mdogo, we mkubwa ulioiandaa iko wapi? Amina, amina.
Amina, amina,
Amina, amina. Eti kazi hii ya kugonga vidole mimi siwezi. Kazi ya kugonga vidole ambayo si ya kugonga vidole iko wapi? Amina, amina.
amina,
Unarudi nyumbani unakaa eti kazi ya kugonga vidole, kujipaka oili mimi siwezi. Unakaa tu nyumbani unategemea ndugu zako watafute, mama yako atafute, baba atafute ule. Amina, amina.
amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Sema, Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu, naomba urudishe uhai katika familia yangu, katika familia yangu, katika familia yangu.
rudisha uhai katika familia yangu, katika familia yangu, katika familia yangu. Kama kuna mahali palipoharibika,
Kama kuna mahali palipoharibika, pepo wanne waliharibu, wakakausha kabisa.
pepo wanne waliharibu, wakakausha kabisa. Sema, Bwana Yesu, rudisha uhai.
Ee Bwana Yesu, rudisha uhai, rudisha uhai, rudisha uhai, ili nyumba yangu istawi tena, istawi tena, istawi tena, istawi tena, nyumba yangu ipate kustawi tena.
Sema rudisha uhai. Sema rudisha uhai, ili nyumba yangu istawi tena, istawi tena, istawi tena. Sema istawi tena. Sema nyumba yangu ipate kustawi tena. Muongeze tena Yesu makofi. Mungu wetu anayo majibu
Amina,
na anaweza kutujibu na anaweza kuleta.
amina, amina.
Kama sivyo, hivi leo tusingekuwepo hapa.
Ndiyo,
Amina, tusingelikuwepo.
amina,
Maana katika mazingira tulionayo ya himo hapa ni madogo sana, lakini Yesu anatuwezesha tunapita kwenye sehemu kame tukiwa na maji yaliyo hai.
amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Tunapita kwenye moto hata nguo haziguswi.
Ndiyo,
Tunapita kwenye mauti hata kidole kimoja hakiguswi.
ni kweli,
Tunapita kwenye miba lakini hata mwiba mmoja haugusi.
ni kweli kabisa.
Tunapita mahali pagumu. Hapa imo ni pagumu,
Ndiyo,
lakini pakiwepo uhai lazima pastawi.
amina,
Muongeze tena Yesu makofi. Katika vitu tunatakiwa kuomba sana ni uhai katika maisha yetu.
amina.
Maana kila unachokifanya kikiharibika, hakika hautaendelea.
Ni kweli.
Kila unachokifanya kikiharibika, hakika utashindwa kuwa na chochote unachokifanya.
Ndiyo,
Utashindwa kujulikana wewe unafanyaga kazi gani. Wewe unabaki ni wa kukopa, kurudisha, kurejesha, kopa, kurudisha, kurejesha. Amina, amina.
amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chini ya jua hakuna mtu asiyekopa.
Kweli.
Hata kama hujawahi kukopa milioni, basi ulishawahi kukopa kiberiti.
Ndiyo,
Amina, amina.
amina.
Lazima tukope ili tuwezeshe maisha kwenda.
Kweli.
Lazima tupate, tukope, tupate, tulipe.
Ndiyo,
Tukope, tupate, tulipe.
ndiyo,
Lakini katika ile kukopa na kupata kuja kulipa, lazima tuzalishe.
ni kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Na katika kuzalisha lazima tuone tunachokifanya. Tuishi na sisi kama binadamu. Sema leo.
Leo, leo, Yesu niko hapa.
Sema leo. Yesu niko hapa. Sema Yesu niko mahali hapa.
Yesu niko mahali hapa.
Naomba ulete uhai.
Naomba ulete uhai.
Uachilie uhai katika nyumba yangu.
Achilie uhai katika nyumba yangu, katika nyumba yangu.
Katika nyumba yangu. Sema e Bwana Yesu, achilia uhai katika familia yangu, katika nyumba yangu, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu.
Ee Bwana Yesu, achilia uhai katika familia yangu, katika nyumba yangu, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu.
Muongeze tena Yesu marako.
Maana tunaona katika ile Ufunuo mahali tulikoanzia, anasema amina amina. Na alipoufungua muhuri wa nne, muhuri ya nne, amina amina, malaika akaona, akamwona mwenye uhai wa nne akisema njoo.
Amina. Amina.
Na alipokuja akaja yule farasi aliyepandwa na aliyempanda jina lake anaitwa Mauti, na Kuzimu akiwa amefuatana naye.
Naye.
Amina amina.
Amina.
Amina amina.
Amina.
Leo muhuri wa New Testament Spiritual Church umefunguliwa kwa ajili ya kulinda nyumba yako, kulinda uzao wako, kulinda kazi yako, kulinda biashara yako, kulinda uchumi wako, kulinda watoto wako, kulinda biashara yako.
Amina. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kila waraka ulioandikwa kutoka kuzimu ukatiliwa muhuri wa shetani, leo umefutwa na kuchomwa.
Kwa jina la Yesu.
Leo umefutwa na kuchomwa.
Kwa jina la Yesu.
Kila waraka walikoandika mauti ya uchumi au mauti ya kazi, leo umechomwa kabisa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Leo unaharibiwa kabisa.
Kwa jina la Yesu.
Leo unateketezwa kabisa.
Kwa jina la Yesu.
Kila waraka uliowekwa alama ya damu kama muhuri, leo unateketezwa kabisa.
Kwa jina la Yesu.
Kila waraka wa mauti ulioandikwa juu ya nyumba yako umetenguliwa.
Kwa jina la Yesu.
Kila waraka ulioandikwa juu ya kutoka kuzimu ukaja duniani ili watende kazi, leo umetenguliwa.
Kwa jina la Yesu.
Hautatenda kazi. Muongeze tena Yesu makofi. Maana kila muhuri huwa na tabia ya kuwakilisha.
Ndio.
Muhuri ni rogo inayowakilisha jambo fulani.
Ndio.
Amina amina.
Amina.
Muhuri ni kitu kinachowakilisha jambo fulani.
Ni kweli.
Yaani wewe huwezi kujibandika muhuri wa serikali usoni. Lazima muhuri uwekwe kwenye barua ili ukimpa mtu mwingine barua ajue umetoka kwenye serikali gani.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina amina.
Amina.
Amina amina.
Amina.
Huwezi kwenda kwa mwenyekiti unamwambia nataka niende kwa kukopa kwenye blaka, akasema leta mkono wako nikuwekee muhuri. Lazima akuandikie barua akuwekee muhuri ili ujulikane mwenyekiti amekuruhusu.
Amina.